Katikati ya chaka la msitu huu pamejificha kijiji cha Ngelani katika kaunti ya Machakos. Unyamavu wake unaashiria unyonge wenyeji mbele ya mvua kubwa ambao wamekuwa wakishuhudia. Matokeo ya mvua hizo, maporomoko na mabonde ambayo yameiba eneo la mita 50 mraba ya ardhi yao. Palikuwa na barabara hapa ambayo iliwafikisha wakazi ng'ambo ya pili, ila sasa pameharibika, hapapitiki tena.
Pande moja imekatika na ni ufa ambayo imetushangaza kwa sababu ile mchanga iko chini, iko loose, hata wenyewe kukinyesha inayeyuka peke yake.
Ana Syokau Mbiti mwenye umri wa miaka 90 ni mmiliki wa kipande cha ardhi kilichoathiriwa na mvua kubwa. Anatafakari na kuguna ubongo akikadiria hasara ambayo inamkabili. Ameishi hapa tangu udogoni kwa kipindi hicho chote, wala haya hayajawahi kutokea, ishara ya athari za tabia nchi.
Yinengete thina thayuni. Ngateta utavya silikali ngamitavya ngamitavya na ndikwigua.
Shimo hili limevuruga sana amani ya moyo wangu. Nimejaribu kuambia serikali lakini hawanisikii. Nikapata mtu wa kunisaidia, inaweza kuwa vizuri kwa sababu hapa kuna hatari.
Ngona mundu unitana withia nuseo nundu itwiku yii muisyoni.
Nina watoto na mifugo na mpita njia anaweza akapata ajali hapa.
Nina indo na nina syana na mundu uvitite ni ung'oka na sala.
Wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Ngelani kila siku wanaishi kwa hofu. Siku zote hawana uhakika iwapo wana wao watarejea jioni salama kila wanapoagana alfajiri. Wanafunzi hawa hulazimika kutumia kijia hiki kuelekea shuleni. Kosa dogo tu unapotembea na utajipata ndani ya bonde hili lenye kina cha futi 20.
Wazazi wana lazima wasindikishe watoto wapite hii mporomoko.
Tunaomba usaidizi, mtuwekee bridge ili tupate kupita.
Ni tukio ambalo linazidi kuwakera wakazi. Kelele zao zimekuwa zikipuuzwa na uongozi wa eneo hili licha ya kuwa mbunge wa eneo hili Victor Munyaka alifika hapa na kuahidi kuziba ufa kabla ya nyufa. Ahadi zake zimesalia ahadi tu.
His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Mwanzo tunalea kuja hapa ndiye aone hii shimo.
Wakazi wanahofu kuwa mvua hizi zikiendelea, nyumba zilizoko karibu zitamezwa na uhai kukatizwa. Idara ya utabiri wa hali ya anga imetabiri kuwa mvua hizi zitaendelea kunyesha hadi mwezi ujao katika maeneo mengi nchini. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.